Aisee, mimi nimefurahi kwa uzinduzi wa filamu hii, na ukizingatia pia mimi nilikuwa msanii kipindi kile kule nyuma. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi, naona Kahama manispaa yetu ya Kahama inakuwa, mji unakuwa mkubwa mpaka vitu vikubwa kama hivi vinafanyika. Kikubwa tu niwaambie vijana wenzangu kwamba juhudi kwanza, mafanikio yaja. Hakuna maisha rahisi. Na isitoshe wasione sisi tumeweza kubeba ubingwa mkubwa kama huu international, ubingwa Afrika Mashariki na Kati, sio issue ndogo. Kwenye njia ya mafanikio kuna mayowe mengi, ukigeuka tu umebaki. Kwa hiyo taarifa, kitu ambacho napenda niwaambie vijana wenzangu, hebu tujitahidi tuwe wavumilivu, tusonge mbele, tusiwe na tusife moyo, yani tuweze kwenda, amini katika kile unachokifanya. Kwa mfano mimi hapa, mimi huwa ninaenda kwenye malengo yangu, yani ninaishi kwenye ndoto ambazo kabla ya hapa mimi nilisha hapa. Hata ingetokea bahati mbaya, unajua mimi mchezo na ucheza boxing hii ni ngumi, ngumi ni biashara, na ngumi mtu unalipwa kabla hujapigana, ushaona? Lakini mtu unaenda mbele kulingana na fight unazozicheza, ukubwa wa mtu ambaye umecheza naye, ushaona? Kwa hiyo kama mimi nasema, kama mimi naishi katika ndoto, mimi lengo langu ni kuwa bingwa wa dunia kwenye boxing, ushaona bana? Na kama lengo langu ni kuwa bingwa wa dunia, sasa hivi nimechezea international. Huu bingwa ambao nimeuchezea sasa hivi nitautetea mwezi wa 6 na bondia kutoka Japani, na tutachezea Mwanza.
Unamjua anaitwa nani?
Huyu bondia namjua anaitwa Tamayama.
Tamayama
Tamayama ya Mjapani, anaitwa Tamayama.
Japan. Sasa labda
Masaya Tamayama. Vijana wana kazi nzuri, wanafanya jambo zuri, lakini najua wanaweza kuwa wengi, lakini wote wasiwe na moyo wa kusonga mbele. Kuna wengine watakata tamaa, wengine watakatishwa tamaa, kwa sababu wanakoenda ni kwenye mafanikio. Ushaona? Sasa nawasihi waweze kuwa na mshikamano, wapendane, wasirudishane nyuma wao kwa wao, ili waweze kufika pale ambapo wanahitajika kufika. Ndio maana nawajaribu kuambia waishi katika ndoto. Usifanye kwa sababu watu wanakuona, hapana. Lakini natakiwa utimize ndoto yako wewe kama wewe. Kama umeamua kuwa msanii, basi waza kusonga mbele ufikie pale ambapo umepanga upafikie.
Blaza Simba, wewe umekuwa ni bondia mkubwa sana, lakini umejichochea umaarufu mkubwa sana Kahama nzima pamoja na manispaa kwa ujumla na mkoa mzima na Tanzania pia.
Ndio.
Nafikiri una jina kubwa sana. Na vipi swala la, unajua mtu akishakuwa maarufu kuna vitu vingi ambavyo vinamfuata sana sana zaidi ya sana, hasa watoto wazuri wanawake. Ili jambo unalikwepa vipi? Aiza uko nalo vipi?
Haswa katika tasnia yetu ya boxing, utachagua uwe bingwa wa dunia au uwe bingwa wa wanawake. Umeona? Sisi kwenye ngumi bwana, ngumi ni shughuli ngumu ambayo ukilala na mwanamke unapoteza nguvu nyingi sana. Yaani mimi najua nachokifanya. Ushaona? Kwa kweli mimi katika maisha yangu sijawekeza katika wanawake.
Jambo zuri. Blaza, umesema mwezi wa 6 eh?
Mwezi wa 6
Mwezi wa 6 utakuwa na pambano na Mjapani.
na Mjapani.
Je, unajua tuna tabia moja wa Tanzania au watu weusi tukiwa tunagombana na mtu mweupe, huwa tuna imani sana wao wametuzidi kila kitu, si ndio? Je, umejipanga vipi katika pambano la mwezi wa 6? Ni muda mchache sana umebaki katika swala la pambano, na umesema ni pambano kubwa sana.
Kubwa sana. Mimi niseme sisi ndo tumewazidi kila kitu watu weupe. Na napenda niseme hivi, mimi naamini katika kile ninachokifanya. Mimi nafanya mazoezi asubuhi, mchana na jioni.
Kupigana na bondia yoyote atakayetokea mbele yangu, mimi sichagui.
Naam.
Na zaidi mtu mweupe alo, kazi anayo siku hiyo. Yani tumuombee dua anayejitahidi kwa sababu ni binadamu mwenzetu, lakini anaweza akapigwa zaidi ya wale waliopigwa na mimi.
Bwana Brother Issa Simba mnyama hatari sana, anasema Mjapani ajipange, atapigwa ngumi kama drum, atapigwa ngumi msumari. Labda la mwisho la kumalizia,
Nawapenda vijana, nawapenda wanakahama, na waombeni letu liwe moja tuweze kufikia katika kile tulichokipanga, lakini naahidi kuibeba nchi yangu mabegani mwangu mwanzo mwisho. Huyu Mjapani Masato Mayama ajipange alipo, kuna kufa pia.
Mjapani, salamu kutoka kwa Issa Simba mnyama mwamba, ni mwamba ambao ni shina na hajawahi kupigwa, hajawahi kupoteza pambano.
Kuna kufa pia. Sijawahi kupigwa hata fight moja, sijawahi kupigwa.
Jipange sana, una kazi kubwa sana.